Wizi wa taarifa una madhara sio tu kwenye taasisi kubwa na serikali kama ambavyo labda watu wengine wafikiri kama ni serikali tu ndio ingependa labda iangalie kwamba taarifa zake haziibiwi, lakini taarifa za watu binafsi pia zina athari kubwa sana katika watu kuiamini hii teknolojia kwamba inaweza kuwa ni njia nzuri ya kuitumia.
Maendeleo ya sayansi yanavyokuwa, pia matumizi mabaya ya sayansi matumizi yasiyokusudiwa, sio matumizi yasiyokusudiwa ya sayansi pia yanakuwa. Na hii inatokana na watu kuelewa vizuri. Watu wanavyozidi kuelewa mambo vizuri, wanajua namna gani ya kuweza kutumia katika njia ambayo haikusudiwi. Kwa hivyo kwenye sekta ya habari na mawasiliano ni sekta inayokuwa kwa kasi zaidi, imeanza kuingia na kuathiri maisha yetu kwa wingi zaidi. Kwa hiyo swala la usalama ni swala ambalo ni muhimu sana.
Cybercrime huko Kenya tunajaribu, bado tuko pia na hiyo shida. Unajua hii shida ni shida ya mataifa mingi, na tuko nayo huko Kenya, na pia tunajaribu kupambana nayo. Tunajaribu kutengeneza masheria ambayo inaweza kumalizana na hii mambo.
Kwa sasa hivi tuna imani kwamba kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la uhalifu katika mitandao, lakini vile vile tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa wataalamu wa ambao wanaweza kupambana na uhalifu huu katika mitandao. Kwa hiyo imekuwa ni jukumu, imekuwa ni swala zuri kwamba tumekutana wataalamu kutoka sehemu mbalimbali tukijaribu kuongezea uwezo watu wa ndani kuhakikisha kwamba tunafika mahali tunazungumza lugha moja ambayo inafanana, lakini haitoshi, inaweza kutusaidia sisi kuweza kupambana kiurahisi na uhalifu huu wa mtandao ambao sasa hivi unakuwa kwa kasi nchini Tanzania.
Aidha, katika kupambana na wizi wa mitandaoni, serikali imeendelea kushirikisha wadau mbalimbali wa mitandao ili kuweza kupata sheria itakayosimamia matumizi salama ya mitandao hapa nchini. Aidha, Tanzania imeandaa miswada mitatu ya sheria ya usalama wa mtandao ambayo pia inatumika katika Shirikisho la Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya mtandao, sheria ya usalama wa taarifa na sheria ya biashara mtandaoni. Jina langu ni Somu Mustafa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.